Na hii kwa kweli yatuhimiza sisi tujibidishe sana katika kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzingatia. Aweza kuweka barnamiji Muislamu kwa siku walau aya mbili tatu akaelewa maana yake, imma kwa kusoma kile kilichoandikwa na wanawavyuoni katika tafsiri ya Qur'an, au kwa kwenda kusoma kwa yule anayefahamu akamsomesha na kumwelewesha maana ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo leo wengi katika sisi tuna upungufu mkubwa sana ndani yake. Kila mmoja ajitizame nafsi yake, aelewa na kufahamu zaidi. Waweza kumwona Muislamu kila siku asoma Qur'an. Kwa mfano asoma qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Hii sura takriban kila Muislamu humpitia katika siku yake kuisoma katika adhkar mbalimbali. Kwa mfano baada ya kila swala au katika adhkar zake za asubuhi na jioni. Lakini itasikitisha kuwa kila siku aisoma hii sura na aikariri mara nyingi, kisha lau kama utamsimamisha yule Muislamu umuulize, hebu nieleze min sharri alwaswasi alkhannas, hii khannas ni nini? Maana yake nini? Ukamwona mtu hajui na miaka yote iwe isoma, kila siku asoma, kesho atasoma tena, baadaye atasoma tena, ataisoma tena, lakini haimkeri katika moyo wake kuwa kwa nini mimi sielewi kinachokisoma maana yake nini. Angalau akajisumbua polepole akaanza kujua kila sura anaoisoma angalau aya moja mbili maana yake nini, kwa sababu yataka tufahamu kuwa Qur'an ni ujumbe unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'an ili sisi tupate kunufaika na hiyo Qur'an, na ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Sasa ikiwa kuna ujumbe unaotoka kwa Mola wetu ambao watuhusu sisi, kisha ule ujumbe uondoke duniani, wewe hujajishughulisha kuujua ni ujumbe gani, anitaka nifanye lipi Mola wangu katika huu ujumbe alionipa. Qur'an imeteremshwa ili tuifanyie kazi. Tutaweza vipi kuifanyia amali wakati hatuelewi maana yake nini? Kuna maneno nimeyazungumza katika darasa kwenye wiki hii, nikawaambia kuwa hii Qur'an tunaoisoma leo ndio hii Qur'an ambayo masahaba waliisoma wakaifanyia kazi, wakawa watawala katika huu ulimwengu, wakaweza kueneza Uislamu kila mahali walikoweza kufika katika huu ulimwengu kupitia mafunzo hiki kitabu ambacho leo sisi tukisoma. Ndio walitoka mfano wa Abu Bakr as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba radhiyallahu anhum, kupitia mafunzo ya hiki kitabu hiki ambacho leo tukisoma, si kingine. Hakuna hata neno moja limebadilishwa, wala hakuna anayeweza kufanya hivyo. Kitabu hiki ndio kiliwafanya Waislamu watawale ulimwengu. Kwa nini leo sisi hatuwezi kuwa hivyo? Ushawahi kujiuliza?
Qur'an hii tunaoisoma hii ndio ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Lau kama tungeiteremsha hii Qur'an juu ya jabali, lile jabali unaloliona lina nguvu, lara'aytahu, utaliona kwa macho yako, khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, utaliona jabali likinyenyekea kwa hofu, likipasuka pasuka kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe tuweza kusoma hichi kitabu miaka nenda miaka rudi, hata chozi mtu lisimtoke kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Habari ana soma maneno. Sasa huyu ana afadhali wasoma, kuna wengine hawakisomi kamwe, mtu hasomi kabisa. Aweza kutoa sababu kuwa mimi sijui kusoma, lakini hivi nikiwauliza, haswa katika hii sehemu tunaoishi sisi, kweli kuna mtu ana udhuru wa kutojua kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati tulab alilm walillahi alhamdu wal minna wameenea katika kila pembe wasomesha watu Qur'an, wakati wewe watakana ukae chini ukipe wakati hiki kitabu ili ujifunze. Fahamuni ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala akikisifu hiki kitabu asema wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Akasema kuhusu hii Qur'an, hii Qur'an mnaoiona, wa innahu lakitabun aziz, hiki ni kitabu kitukufu mno, kina izza, kina utukufu mkubwa sana. Usitarajie kuwa kile kilichosifika na sifa hii kuwa ni aziz utakipata sahali sahali tu hivi. Kina izza, kama vile katika wanadamu mtu akiwa na izzatun nafs huwezi kumchezea. Na ndiyo maana hii Qur'ani ukihifadhi ukaiwacha bila ya kufanya murajaa, bila ya kuirejelea, wafanya nini? Ya kuacha, haina haja na wewe, ya kuachilia mbali. Ni wewe ndiyo una haja na hiki kitabu. Kwa hivyo usiseme kuwa mimi nitakipa muda mdogo hiki kitabu angalau nijue kukisoma. Hakina haja na wewe, ni wewe ndio wakihitajia. Watakikana ujitolee muda wako kwa ajili ya kujifunza hiki kitabu. Ukishajitolea muda, kuonekana huyu afanya bidii sana, kitaanza kukupa siri polepole tu. Mimi nina siri hii, kuna neema hii hujui iko ndani yangu, kuna hiki. Ama ikiwa bangaiza bangaiza tu, wewe wafanya ujanja ujanja na kitabu, wewe utaondoka patupu, hakina haja na wewe. Wa innahu lakitabun aziz. Zingatia sana haya maneno, ni sisi ndio tukihitajia katika maisha yetu. Qur'an imeteremshwa kwa ajili ya kuzingatiwa, kwa ajili ya kutendewa kazi. Watu wakafanya kutendea kazi ni kuyasoma tu yale maneno peke yake, ndio amal tunaoifanya. Kuwa asoma apate thawabu katika kule kusoma basi, si kuwa asoma aelewe ili afanyie kazi yale anayoyasoma. Na huwezi kuipata ladha ya Qur'ani kisawasawa mpaka ujifunze maana yake.